Yamkini baba yangu na mama yangu, yamkini kaka yangu na dada yangu, maisha unayoyaishi si mazuri ya kuweza kumpendeza Mungu. Umemwacha Mungu na kufuata mambo yako wewe binafsi. Kwa maana hiyo, mpendwa wa Mungu, ulimwengu huu na matendo hayo unayoyafanya, utambue siku moja Mungu atakuja kukuhukumu na atahukumu sawasawa na matendo uliyoyafanya hapa duniani. Ikiwa wewe unaishi kwa tabia zisizompendeza Mungu, ikiwa wewe unatembea katika maisha ya dhambi, ikiwa wewe unaishi katika maisha ya anasa, ikiwa wewe unaishi katika maisha ya uongo, ndugu yangu, hicho unachokipanda ndicho utakachokivuna, na hicho utakachokivuna ndiyo jehanamu ya moto. Jehanamu imeandaliwa kwa wale wa watu ambao wanaofanya mabaya, kwa wale wanaofanya machukizo mbele za Mungu. Ndugu mpendwa, unaoisikia ujumbe huu na sauti hii, injili hii inakuja moja kwa moja kwako, uweze kupokea, uweze kubadili matendo yako. Ikiwa wewe unatembea katika maisha ya dhambi, ndugu yangu, utakuwa wapi? Unajivunia nini kutenda dhambi? Dhambi hazikufikishi mahali kokote kule. Vile wewe unapenda dhambi, ujue siku moja utaingia katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi nilivyosema kwamba kichwa cha somo kimesema piga kelele usiache, nami nimekuja kwako nipige kelele juu yenu mnaotembea katika maisha mabaya, mnaotembea katika maisha ya dhambi, mnayoishi katika maisha ya anasa, mnayoishi katika maisha ya uzinzi na ulevi, mnaoishi katika maisha ya uchawi, mnaoishi katika maisha ya kumkandamiza mtu. Ndugu yangu, badilisha mwelekeo wako, badilisha matendo yako. Bwana wetu Yesu Kristo.